Yes, mwana sawasawa digital kwa hapa Tanzania ukizungumzia moja kati ya ma MCs ambao wanafanya vizuri, lakini pia katika listi yako ya ma MC ambao umekuwa ukiwafahamu wewe, najua huwezi kumwacha MC Pilipili, lakini pia pamoja na MC Garabi ni moja kati ya ma MCs ambao wanafanya poa zaidi. Siku za hapa karibuni nyuma hapa kulikuwa kuna video ambazo ziliweza kusambaza kwao zikiwahusu, lakini pia zikiwaonyesha wakiwa mahali na moja kati ya manabii ambao wamekuwa wakipatikana hapa Dar es Salaam pale Kimara ndipo kanisa lake ambapo limekuwa likipatikana, ambaye anafahamika kwa jina la Kuhani Musa. Sasa kuna clip ambayo pia imeweza kuonekana wakiwa wameshikwa mikono wakiweza kuombewa. Ingawa clip ya kwanza iliwaonyesha wakiwa tu sehemu fulani kama nyumbani fulani huko wamepoa. Kuna baadhi ya maongezi ambayo yalikuwa yakiendelea, stories za hapa na pale baina ya MC Garabi, MC Pilipili pamoja na Kuhani Musa. So tunajua Kuhani Musa ni mtumishi wa Mungu, so kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa pale lazima kilikuwa kinahusu masuala mazima ya kimungu Mungu bwana, si vitu vibaya ambavyo vimekuwa vimeweza kutokea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Kuhani Musa ameweza kupost kipande cha picha ambacho kikimuonyesha akiwa amemshika mkono MC Garabi pamoja na MC Pilipili na kuweza kuandika kwamba ninapoachilia baraka hizi kwa watu hawa wa Mungu, akamtagi pale MC Pilipili pamoja na MC Garabi. Ninatangaza na kuweza kuamuru baraka hizi ziambatane nawe, akimaanisha washikaji ambao walikuwa wamewashika mikono. Bwana awabariki kazi za mikono yako, kila jitihada, kila ndoto na kila malengo yako ninayaweka mbele ya Bwana, yatimie kwa nguvu zako zisizo na mipaka. Kila mmoja na aseme amen. Jitayarishe kuweza kupokea kwa sababu ukombozi na mafanikio yako yameweza kukaribia. Huo ndio ujumbe ambao aliweza kusindikiza na picha ya wawili hawa ambaye alikuwa ni MC Pilipili pamoja na MC Garabi. Watu wengi wakawa wanaanza kujiuliza kwamba hadi hawa washikaji wameanza kwenda kwa kina Kuhani Musa kuweza kuombewa, kwani kuna namna gani vipi? Ukumbuke kwamba kila binadamu katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, Mungu ni mmoja kati ya watu ambao pia wanatakiwa kuweza kufuatiliwa, lakini pia kuweza kumsujudu yeye, kuweza kumuomba yeye, kwa sababu kila kitu ambacho tunakipata hapa duniani kinatoka kwake. So mimi mwenyewe siwezi kushangaa kuona MC Pilipili pamoja na MC Garabi wameweza kufika kwa Kuhani Musa na kuweza kuombewa. Imagine mpaka Kuhani Musa mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost post hiyo. Ingawa kuwa kwamba sio siku ya kwanza tu, inaonekana maongezi yao yalikuwa ni ya muda kidogo. Hata nyuma kidogo, siku za nyuma kuna clip ambayo nimekuwekea walionekana wakiwa pamoja wakiongea na kuweza kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hiki, watu kuweza kubarikiwa na vitu vingine kibao? Je, kwa namna ambavyo unamjua MC Garabi, kwa namna ambavyo unamjua MC Pilipili, unapenda kipi kutoka kwao au kitu gani ambacho huwa kinakuvutia kutokea katika kazi zao? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakomentisha kinoma noma.